Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba Ndugu Sultan Said Suleiman amewataka masheha wa wilaya ya Mjini Unguja pamoja na waandishi wa habari kutoa mafunzo kwa jamii kwa ajili ya matumizi sahihi ya nyumba. Amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na masheha katika ukumbi wa mikutano wa shirika hilo la nyumba huko Malindi, wilaya ya Mjini. Amesema ni vyema kuwa na mashirikiano ya karibu na jamii ili kuepusha migogoro mbalimbali inayojitokeza katika jamii. Aidha, amewataka masheha kuelimisha wananchi kuacha tabia ya kutupa taka ovyo ili kuboresha miundombinu imara. Pia amesema kuna nyumba 1156 zenye madeni na kuwataka masheha waweze kuboresha shehia zao ili watu waweze kulipa kodi.
Uwepo wenu katika maeneo yetu ambayo shirika linamiliki nyumba zake za makazi na biashara ni muhimu sana, kwani hakuna namna ya kuepuka, bali ni kwa ulazima wa kuwa na mashirikiano ya karibu na kwa maslahi ya jamii na serikali kwa ujumla. Kwa kutambua hilo, shirika limekuwa na kawaida, sijui spika hii vipi hii, kamate tu hivi hivi tukasikia hapa nikisema bora uiweke. Kwa kutambua hilo, shirika limekuwa na kawaida kwa kila mwaka mara moja au mara mbili kufanya kikao cha pamoja na masheha ili kubadilishana mawazo na kuona changamoto mbalimbali zinazotokana na maeneo yetu zinafanyiwa kazi kwa haraka na shirika la nyumba. Pale ambapo tunatuletea sisi malalamiko, tunataka tuweze kuyatatua. Lengo na madhumuni ya vikao hivi ni kuongoza na kuongeza mashirikiano ya karibu na kukumbushana ili kuona azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika la nyumba inafanikiwa. Kama tunavyojua, azma ya mwelekeo wa maendeleo ya serikali ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuimarisha miji na makazi, tumemaliza nyumba za Mombasa kwa Mchina. Kwa bahati sheha wetu kule yupo, nyumba zako tumekujengea. Na sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametuelekeza kwenda kujenga nyumba hizo nyingine unit 3000 kwa maeneo ya Chumbuni, wilaya ya Mjini Magharibi. Wazee wangu, masheha wetu, kuna changamoto ya migogoro ambayo mimi nimeikuta hapa. Over 80% ya utendaji wetu kama shirika, badala ya kukaa na kuweza kudili na vitu muhimu ambavyo shirika sisi vinatutaka ya kuwajengea nyumba Wazanzibari za bei nafuu, kutimiza ile azma, 80% sisi tunakaa na kudili na migogoro kila siku, migogoro ambayo inasababishwa na sisi wenyewe, aidha ni wanashirika, lakini vile vile jamii wenyewe inasababisha kwa kutokufuata masharti. Mheshimiwa Masheha, shirika bado limeendelea kushuhudia migogoro isiyo na tija inayotokana na jamii kuwa na uelewa mbovu kuhusu nyumba za serikali kwa kuzizuia na kuziuza kwa vilemba, kupisha watu wengine kinyume na taratibu ya mikataba, nyumba kufanywa madanguro. Tumezishuhudia hizo baadhi ya nyumba zinafanywa vitendo viovyo, nyumba kufanywa madanguro na vitu vingine na mambo mengine ambayo kwa mujibu wa sheria hayakubaliki. Kwa hiyo tumeshuhudia vitu vingi katika huu uhakiki wetu, na nikupongezeni sana na nikushukuru sana kwa niaba ya shirika la nyumba. Kwenye hii zoezi mmetupa ushirikiano mkubwa sana. Aidha, kumekuwa na tatizo la hatari kwa baadhi ya watu kufanya marekebisho kwenye majengo ya ghorofa zikiwemo nyumba za Michenzani bila kufuata taratibu za kupata kibali kupitia shirika la nyumba. Hao watu wapo na tumewagundua. Aidha, kumejengeka dhana kwa baadhi ya watu kwa kuwa na aina fulani ya umiliki katika nyumba za serikali, na hivyo kupelekea migogoro ndani ya jamii kwa dhana ya kurithishana, na hivyo kupelekea usumbufu kwa shirika. Wazee wangu, kwenye hili tumegundua kuna watu wanatafuta namna ya kuzimiliki hizi nyumba, wanatengeneza modalities za kuzimiliki hizi nyumba. Hizo kesi hapa zipo, lakini vile vile baada ya hapo sisi tunaishia kuanza kutatua migogoro. Mtu anasema nimenunua na mkataba wa ununuzi, aliyenunuliwa ukimchukulia hatua anaanza kulalamika, kelele serikali. Yani serikali imefanywa shamba la bibi. Kweli liwe shamba la bibi, lakini watu wafuate sheria. Kile kiwango kidogo ambacho kilichowekwa, zile sheria ambazo zilizowekwa zifuatwe, hazifuatwi. Katika uhakiki wetu tumegundua hayo, na nitakupeni tathmini ya uhakiki wetu. Juzi tuliitoa kwa management ya ndani, lakini Leo tutakupeni kile ambacho tumekwenda kugundua katika uhakiki wetu ambapo bado tunaendelea nao. Waheshimiwa masheha, sasa mwelekeo wa shirika kwa sasa ni kufuata sheria na taratibu zilizopo pamoja na kuongeza tozo za adhabu ili kuhakikisha haya yanaondoka kabisa. Kwa sababu shirika la nyumba halikuwekwa kwa ajili ya, kama ninavyorejea, kushughulikia migogoro. Hakuna kabisa. Mimi sijawahi kuona shirika la nyumba au mashirika huko kutengeneza migogoro. Leo Dar es Salaam wenzetu kule wameweka mpaka vitasa vya automatic lock. Ukichelewa kulipa kodi automatic, hata kama kuna mtoto ndani unajifunga. Leo tumeziona na vimetangaziwa. Hivyo tunaomba sana masheha wetu mtusaidie kutupashia habari kupitia nyinyi binafsi na wasaidizi wenu katika mitaa ili kuwachukulia hatua stahiki wale ambao wanapotosha na kupindisha taratibu na kuhatarisha ustawi wa majengo yetu. Wale ambao wanavunja, lakini na wengine ambao wanakwepesha taratibu. Hivi vile tumegundua kuna changamoto ambazo masheha wetu, baadhi ya masheha wetu, kuna sheha wetu pale wakisimama Jongoo, lakini sheha wetu mwingine pale wa Miembeni, tulikutana katika changamoto zetu hizi za mitaro na maji machafu. Ili lazima tulielezee. Shirika linatambua kero kubwa za kuziba na kucheuka kwa makaro zinazojitokeza kila baada ya muda katika nyumba za maendeleo ya Michenzani na nyinginezo. Chini ya uongozi wangu tumejidhatiti na chini ya uongozi wa shirika tumejidhatiti kujenga ushirikiano wa dhati na wakurugenzi wa manispaa, lakini vile vile baraza la miji kuhakikisha kero hizo tunazifanyia kazi kwa pamoja na kwa wakati pale ambapo zinajitokeza. Kwa sasa tunajaribu sana kushirikiana na wenzetu wa manispaa, na hata hivi karibuni jana na juzi nadhani tuko huko na QS wangu watuwaelezea baadhi ya changamoto ambazo tumezipata, lakini wamekwenda watu wa manispaa, tunashirikiana na masheha, tunawashukuru sana mnapojitolea. Tulikuwa na kikao na sheha wetu wa Kisima Jongoo, na vile vile alitupa mchango wake kule kwamba mpaka ilifikia wakati hata yeye mwenyewe anatoa pesa zake mfukoni au anachangisha. Kwa hiyo haya ni mashirikiano, lakini tutakuja kuelezana kwa nini yanafikia hapo. Hivyo tunawaomba masheha wasisite kutuletea taarifa, lakini pia kutusaidia kuwaelimisha wananchi kuacha tabia ya kutupa taka na vitu vigumu vikiwemo pampers kwenye miundombinu ya maji machafu na vyoo. Masheha wetu, ni kuhakikishieni kwamba hata kama tutatengeneza miundombinu mipya, bomba hata kama litakuwa kama hivi, watu stili wataanza kutafuta tofali wasiingize. Kama hatutoacha kutumia ile miundombinu vibaya, basi kero hizi hazitoweza kuondoka kabisa. Tunakwenda pale, kama sheha wangu aliniambia siku moja kwamba tunakwenda pale kuzibua na kuondoa mitaro, lakini tunakuta kuna mapempas ndani, taula, nguo, lakini kuna wale ambao wanavunja ndani, wanatia kokoto kwa sababu wanajua wataonekana nje, wana madongo dongo yote manondo wanatia kwenye vyoo au yale mabomba, ili mradi wasionekane kwa kujificha. Kwa kwenye uhakiki wetu tuliofanya juzi hivi karibuni, shirika la nyumba limefanya zoezi la uhakiki wa nyumba zake, ambapo tulikuwa na lengo la kutambua uhalisia na uhalisi wa jumla ya mali zetu tulizonazo, utofauti kati ya rekodi zetu za ndani, hali ya mikataba ilivyo na usahihi wa madeni yake. Bado tunaendelea na zoezi hilo letu, bado tunaendelea na hilo zoezi letu, na kikubwa tunachokitaka kwenu ni kuendelea na ushirikiano ambao mlikuwa mnatupa. Lakini vile vile baadaye nitawaruhusu wakurugenzi wangu waweze kutoa nao changamoto zao au maelezo kuhusu katika idara zao, ili na nyinyi tuweze kupata maoni yenu. Lakini kabla ya hapo niweze kuwaambia au kuwaeleza mambo ambayo tumeyakuta katika uhakiki wetu, ili na nyinyi masheha wetu muweze kujionea au muweze kujisikilizia na muweze kutupa ushauri kwenye hili, kwa sababu vikao hivi kama tulivyoeleza ni kwa ajili ya kupata ushauri na mashirikiano pale ambapo, kwa sababu nyinyi ndio mko kule kwenye field mnajionea, pasi na kuwasikiliza nyinyi basi sisi hatuwezi kufika popote. Lakini jumla ya nyumba ambazo tulizoko nazo kwa hapa ndani ni 2676, lakini nyumba ambazo zimefanyiwa hakiki ni 1783 ambao ni sawa na asilimia 66.6. Kwa upande wa Pemba tumefanya uhakiki wa jumla ya nyumba 478 ambao ni sawa na asilimia 17, lakini kwa upande wa Unguja tumefanya uhakiki wa jumla ya nyumba 1305 ambayo ni sawa na asilimia 48.7. Kuna watu ambao wametofautiana majina, Watu tuliowakuta kule ndani sio ambao wapo huku. Kwa ujumla nyumba 165 tumezigundua, zinatofautiana kumbukumbu za majina, lakini bado hatujamaliza kwa sababu wengine wamekimbia kabisa, hawapo. Wamesema, unajua wale wanaosema kwamba wewe nipishe sasa hivi unakuja uhakiki, lakini baadaye mimi wewe utarudi. Sasa wale wanajidanganya nafsi yao. Mfumo wetu wa sasa tulivyoutengeneza utakuja kuwabana, ndio zile chaos ambazo zitakuja. Sasa hivi kuna baadhi ya watu hapa wanakuja, mimi bwana hamkunipitia, uongo. Kila nyumba tumeipitia, na kwa sababu tu si maafisa wangu ambao wamekwenda, tumechukua na idara nyingine ili kusaidia kufanya ule uhakiki wa thabiti kwamba wa maafisa wangu hawamuonei mtu, na tumetoa kwa taarifa kwa masheha. Nadhani masheha wametupa ushirikiano mkubwa sana. Kuna sheha wangu mmoja simuoni wa Malindi ambaye naye alitakiwa vile vile kuwepo, naye nilimuona alitoa mashirikiano makubwa sana.
Naye mkurugenzi wa idara ya ufundi na uwekezaji shirika la nyumba ndugu Halima Bashir Hassan amewataka masheha wazidi kuendelea kuonyesha mashirikiano na jamii kuhusu matumizi mazuri ya nyumba. Pia amewataka wananchi waweke mazingira safi ili waweze kuepukana na maradhi ya milipuko.
Usafi wa majengo hapa sio tu kwamba ni katika miundombinu ya maji machafu, sio tu katika ishu za makaro ya nje. Usafi wa majengo unahusiana pia na ule muonekano wa nje wa majengo. Nyumba mfano kama za Michenzani, jamani, aibu. Unapita utasema uko Jumbi kwetu kule, utasema sio mjini. Machaka, yani kuna miti imeotea nje, yani ni uchafu uchafu uchafu. Mpaka siku hiyo Sheikh Jako tukauliza, takuja kukutana na nyoka huko katika majumba yenu juu. Yani ni machaka machaka mpaka unajiuliza hawa wenyewe wamo wamehama. Na unakuta hilo block au hiyo ngazi kuna watu zaidi ya 28 huko juu. Yani hakuna ambaye anajisumbua na usafi. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane pia katika ishu ya usafi. Kama ikiwezekana tuanzishe hata program maalum ya kila weekend. Najua kwamba tulio wengi tunakwenda makazini Jumatatu mpaka Ijumaa, watu wanakuwa hawapo katika majumba yao, hakuna mtu ambaye anapata muda, lakini japo weekend. Wa Mombasa, nashukuru mama. Mombasa kule wana huo utaratibu. Mombasa mpya, sio hii kongwe. Hii kongwe ni kuchafu sana. Ile mpya ambayo ya sokoni pale, wao wana utaratibu wao Jumamosi na Jumapili wanatoka nje wenyewe wanalima. Asante. Naomba tuikopi hiyo tulete na mjini. Tuikopi tuipeleke na Gamba, Makunduchi. Walime, wao ndio wanaokaa katika zile nyumba. Nategemea tena toke mtu kutoka shirika la nyumba au kutoka manispaa aende pale akawalimie. Walime, wasafishe. Au unapita unakutana katika mangazi mle au chini ya yale majengo, machupa, makaratasi. Jamani, naomba tusaidiane masheha katika kuhakikisha kwamba majengo yanabaki katika usafi na uzima.
Kwa upande wao masheha mbalimbali wa shehia ya Mjini wametoa maoni yao kuhusiana na changamoto wanazozipata katika shehia yao.
Shirika la Nyumba inazo nyumba za Mji Mkongwe, lakini nyumba za Mji Mkongwe ni tofauti kabisa na nyumba za maendeleo za Michenzani na kwingineko. Nyumba za huku zinahitaji usimamizi wa hali ya juu na wataalamu wenye uwezo wa kufahamu namna zile nyumba zilivyojengwa na matumizi sahihi ya nyumba zile. Kwa hivyo hili ningeliomba shirika lisiwache kutafuta ushauri. Mimi mwenyewe ni mwanachama wa Jumuiya ya Hifadhi ya Mji Mkongwe na nilipata fursa kutoka serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimesafiri nchi mbalimbali, nimekwenda, nimeona majengo ya kizamani namna wenzetu wanavyoyatengeneza, na mpaka training camp nimeshiriki pia na mimi upande wangu, ambapo baadaye ule utaalamu niliopata kule nilisaidia hapa hapa petu vile vile katika kuyaendeleza majengo yetu. Sasa jingine ni swala la taarifa zikiletwa hapa katika shirika, naomba zifanyiwe kazi na tupate mrejesho. Huko nyuma tulikuwa tunaleta taarifa lakini hatupati mrejesho, hatujui nini ambacho kimefanyika. Na nyumba nyingi ambazo sisi zipo ndani ya maeneo yetu tunazijua, wapangaji wa halali na waliokuwa sio halali, tunaona matumizi yake, lakini bahati mbaya huko nyuma tulikuwa hata ukileta taarifa hatupati mrejesho, ilikuwa ndio yale yale kama alivyosema mkurugenzi mkuu, business as usual. Haya, sasa jingine ni suala zima la ubadilishaji wa matumizi ya majengo.
Mji mkongwe wa Zanzibar, moja yapo ya sifa iliyoingizwa katika urithi wa dunia ni kwamba is a living city, ni eneo ambalo maalumu ni mji wa kuishi watu. Sasa hivi tumeona mabadiliko yanakuja, baadhi ya majumba ambayo tangu asili yalikuwa yanakaliwa yanaanza kubadilishwa matumizi, wanapewa wawekezaji kuyafanya kama ni mahoteli. Hili si sahihi kabisa, na athari yake baadaye itapelekea, ikiwa itaendelea hali kama hii, mji wetu utaondoshwa sifa yake ya kuwa katika urithi na kuwekwa kwenye urithi ulio katika hatari. Kwa hivyo hili shirika lazima ilitambue vile vile. Mnapowapa watu majengo, basi ni vizuri, haizuru wafanyie kibiashara, lakini watumie vile vile kwa lengo la kuwakodisha watu badala ya kufanywa kama mahoteli au magesti. Hili ni kama ushauri wangu, napendekeza hivyo. Labda iwe nyumba iko hali mbaya zaidi, haiwezekani tena zaidi ya hapo kuendelea kuiweka, ivunjwe na baadaye kujengwa jengo jingine, ile swala jingine. Lakini la muhimu sisi tunatakiwa tuyahifadhi haya majengo, na moja yapo ni hilo, ni lazima sifa ya mji ambao wanaishi watu iendelee kuwepo ili tuendelee kubaki katika urithi wa dunia.
Na hizi ni ripoti za ASAM. Jina langu Zena Saidi wa ASAM Online TV.